Simulizi hii inaitwa Mke Ndiye Rafiki wa Kweli. Inaandaliwa kwako na Anton Lutaiwa na kusimuliwa kwako nami Hamza Kibatula HK. Uhali gani mfuatiliaji wa Simulizi na Maisha? Karibu katika wasaa mwingine mzuri kwenye simulizi mpya kabisa. Lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na simulizi mpya kila ambako itakapokuwa inachapishwa. Karibu. Sikutaka tena mtu akae na kuniambia eti nitulie au niwe na mtu nimuitaye mpenzi wangu au mke mtarajiwa. Hebu fikiria, mtu unapigiwa simu na kuambiwa kuwa binti uliyempenda na kukaa naye kwa zaidi ya miaka 3, tena mkiwa na mipango mingi tu juu ya maisha yenu, eti yuko gesti moja katika chumba fulani akila raha na mwanaume mwingine. Na kama haitoshi, umeenda na kumfumania, na kwa kuwa bado unampenda, basi unaamua kumsamehe na kuzingatia ule muda ambao umekaa naye mkijiandaa kuwa mume na mke ungepotea bure. Lakini pamoja na kumsamehe huko, bado ndani ya wiki unakuja kugundua kuwa mpenzi wako ana mimba, na baada ya kumbana sana anakuja kuthibitisha kuwa ni kweli ana mimba na ni ya rafiki yako kipenzi, tena mlishibana sana. What? Ina maana ulionisaliti nao haitoshi, hadi rafiki yangu? Oh no, thanks. This is more than hell. Kiukweli iliniuma sana, lakini kwa hilo kwenye moyo wangu hakukuwa na nafasi tena ya kumsamehe. Niliachana naye ili hali bado nampenda. Kwa kuwa kulikuwa na vitu tulivyonunua na kuvihifadhi kama mali zetu za kuanzia maisha na baadhi ya miradi tuliyoifanya pamoja kwa kushirikiana, wala sikuwa na hiana, nilimgawia kama ilivyostahili, kutoa maneno kwa baadhi ya ndugu na rafiki zake wa karibu waliojua mahusiano yetu na mali hizo. Na huo ndio ukawa mwanzo mpya wa mimi kuanza kuishi maisha ya stresi, yaani maisha ya kuwa mlevi, wanawake kwa sana, leo huyu, kesho yule. Hata kama wengine walionyesha kuwa na mapenzi ya dhati kwangu, jibu langu lilibakia ni no, maana ni ngumu tena kwa mimi kumwamini mwanamke. Nilifurahi sana kuona mwanamke akilia juu yangu pale nilipomwacha au alipoona nimemsaliti, maana hiyo ndio ilikuwa tiba pekee ya stresi zangu. Kila mwanamke nikampa adhabu sawa sawa na ile ambayo ningempa Violet, binti aliyeupa moyo wangu jeraha, jeraha la kudumu. Kila nilipoiona sura ya Violet, iwe mtaani au kwenye mitandao ya kijamii, basi hasira ilinizidi, maana nilimfananisha na wanawake mastaa wa kibongo, leo akiruka na mwanaume huyu, kesho ataruka na mwingine. Akilini nikachukulia wanawake wote ni malaya, lazima niwakomeshe hadi waache umalaya wao. Kenge hawa, nilisema nikiwa namaanisha nilichokisema. Unahisi ukitembea nao na kuwatelekeza ndo utawakomesha? Kumbuka tabia ni kama rangi ya nguo, huwezi kuibadili kwa staili hiyo unayoitumia. Pia ukiachana na mmoja sio kigezo cha kuwachukia 100. Katikati ya kundi la ibilisi pia kuna malaika, alisema Victor, rafiki yangu wa karibu sana, pindi tulipokuwa tumeketi kwenye moja ya baa maarufu jijini Dar es Salaam, tukipata moja moto moja baridi. Hujui tu ni jinsi gani ninavyowachukia hawa mbwa. Violet ameharibu sana mfumo wa maisha yangu. Niliongea kwa uchungu, kwa sauti iliyochanganyika na ulevi ndani yake. Licha ya ushauri mzuri niliopata kutoka kwa baadhi ya marafiki na ndugu wa karibu, bado moyo wangu uligoma kabisa kubadili aina ya maisha niliyokuwa nikiyaishi. Pombe ndio ikawa kama mke wangu, na mwanamke nilimuhesabu kama chombo changu cha starehe tu. Basi Ijumaa moja tulivu nikajivuta mpaka hoteli moja maarufu iliyopo katikati ya jiji, kisha nikaketi na kuagiza pombe yangu ili niendelee kuburudika mdogo mdogo, huku nikiperuzi mitandao mbalimbali ya kijamii nikisoma baadhi ya comment za wadau wa kurasa mbalimbali. Na kama ujuavyo, kuna mabingwa wa kucomment fact na wengine wanajijua wenyewe matusi kama walizaliwa nayo, lakini ndo marafiki, unakuwa huna jinsi tena. Pale nilipokaa pembeni yangu alikaa dada mmoja ambaye alionekana kuwa bize na laptop yake huku akiendelea kupata vinywaji. Kimuonekano ni kama mtu aliyeajiriwa serikalini. La kama si hivyo basi ana kazi yake ya maana hivi, kwani alionekana kuwa smart sana, na ule uzuri wake ndio ulinifanya niwe namkodolea macho kila dakika. Awali nilikuwa nikimwangalia kwa kuibia, lakini mwishowe nikaona kama nazidiwa, hivyo nikawa na kiburi cha kumwangalia bila kujali. Nikasema moyoni, huyu leo simwachi, lazima nimlize kama wengine. Kiukweli uzuri wake ulikuwa wa viwango vya kuridhisha na alifaa kwa matumizi yote kama vile kwenda naye outing, kujirusha naye na hata kutambulishwa kwa marafiki, na bado akakodolewa mimacho na wanaume wenye nia mbaya kama mimi. Nilisogea hadi pale alipoketi mlimbwende huyo na kumsalimu, naye akaitikia bila hiana. Sijui tunaweza kuketi pamoja kama hutojali? Nilizungumza kwa utulivu sana.
Ya, bila shaka.
Alijibu mlimbwende huyo. Jina langu naitwa Kamwamba, sijui mwenzangu unaitwa nani? Nilihoji.
Naitwa Leila.
Alijibu. Tulipiga stori nyingi na kupeana namba za simu, na huo ndio ukawa mwanzo wa kufahamiana kati yangu na Leila. Siku zikaanza kusonga mbele na tukaanza kuwa na ukaribu wa kutoana auti, mara kukaribishana nyumbani, na nilichomshangaa ni kwa kuwa hana tabia ya kuingilia ratiba zangu, hata kunistukiza kuja nyumbani kwangu, kwani kila alipotaka kuja aliniuliza kama nina muda wa kuonana naye, na kama nikimwambia nipo bize alielewa hata kama nilimdanganya. Lakini jambo la kuvutia zaidi ni kuwa hata tukitoka out naye alitamani alipe bili. Alipotaka kuja na marafiki aliniuliza iwapo kama nitaridhia. Hakuwa mtu wa kupekua simu zangu, kunishuku kwa chochote na wala kuongelea ishu yoyote kuhusu ndoa. Hakuwa mtu wa tamaa, bali alikuwa mwelewa kwa kila jambo. Kuna mara nilimuudhi hata kwa makusudi, lakini alinishangaza, kwani uso wake ulikuwa na furaha, na kama mabishano yangezidi angeniacha na kuondoka bila neno, na kesho yake angenifuata na kuja kuniomba msamaha kwa kilichotokea. Kuna wakati alinishika na kunikisi huku akisema,
Mabishano hayajengi. Tukae na kutatua na tuwe na muda wa furaha zaidi kuliko ugomvi.
Kidume na kuja kuzinduka tuna mahusiano ya zaidi ya mwaka na nusu, na jambo zuri kuliko yote sijawahi kufikiri kumwacha, na kila siku namuona mzuri wa kuvutia, mwenye mapenzi moto moto zaidi ya jana, na ile tabia yake ya kuwa wa kwanza kuomba msamaha hata kama ningemkosea na kunisihi tuwe na maelewano, pamoja na ule wepesi wake wa kunisikiliza kwa kila jambo na kunipa ushauri mzuri, vikaanza kunipa nami ujasiri wa kuomba msamaha pale nilipokosea na kupenda kuepuka kumkwaza. Kwa kweli nikaanza kufurahia kuwa naye, nikaanza kumisi uwepo wake kila mara, hasa siku za weekend, na nikawa na tabia ya kutoka naye, kumshirikisha mambo yangu na matatizo yangu kwa mbali. Nikajiona napunguza unywaji taratibu, na baadaye kuwa natumia muda mwingi kufanya mambo ya msingi na kuwa naye na kusahau habari za kubadilisha wanawake na ule ukatili Hata Violet akapotea akilini kabisa. Miaka 2 ilipotimia tu nikaomba tuanze taratibu za kuishi pamoja, na akanikubalia, ingawa akaomba tukae chini na kufikiri tunahitaji kuja kuishi maisha ya namna gani, tukiwa kama mme na mke au maisha gani. Nikamwambia natamani maisha haya ya urafiki yaendelee miaka yetu yote, naye akaonesha kufurahia sana tamko hilo. Leo hii ni mwaka wa 7 tangu nioane naye na tunaishi kama tupo siku ya kwanza ya uhusiano wetu, na tumekuwa tunaitana marafiki, hata watoto wetu wanafurahia kuwa na wazazi kama sisi. Kila nikikumbuka visa vilivyopita nakaa na kusema sio wanawake wote wabaya, ila wanawake wana nafasi ya kufanya sisi tuishi vyema au vibaya.